Kitu na Chanika, wakati wa Chanika nataka support kupitia kwenu. Na mimi ndio nembo ya Chanika. Mimi ndio nembo ya Chanika, nataka support viongozi wote wote, watu wote wote wa Chanika. Nataka niongee kabisa kwamba huyu Bondisela mimi bondia ni wa kawaida kwangu, nishakutana na misumari mingi au na mikuki mingi Tanzania hapa hadi ya nje ya Tanzania. Elewa bwana, lakini kwa Bondisela mimi naona kama bondia wa kawaida. Nishapigana mabondia wengi.
Watanzania wanamjua kwamba yuko unawaambiaje kama unawaaminishaje kwamba yeye ni wa kawaida, wakati kuonekana rekodi yake ni bora, amefanya vibaya sana, hakufanya vibaya kabisa ndani ya nchi, na hata akienda nje ya nchi huwa anafanya vizuri.
Kwa hapa Tanzania naweza nikacheza na bondia gani? Nakuuliza wewe mwandishi wa habari, kacheza na bondia gani hapa wa kunitisha mimi Adam Ngange? Mimi nimecheza na kina sasa John Cena naye bondia. Mimi nimecheza na kina Mfaume Mfaume wanajua wenyewe Masimba Tanzania hapa. Knockout mapema. Kwanza na hasira, nishajeruhiwa na Salim Mchango, bondia kutoka Tanga. Sema yule bondia anataka sema sio bondia. Ndio maana nimecheza na mabondia wakali. Yule bondia alikuwa anacheza, yani nimecheza naye yule bondia anaruka vichwa, anaruka mateke. Nikaamua bora mechi niache. Nikaja kwa mabondia wamepanga ngumi, tupigane ngumi, Watanzania waangalie ngumi nzuri. Mabondia wa Tanzania watu wanakaa katika kwenye ukumbi kuangalia nyumbani kwao, kwenye maukumbi wanaangalia burudani, kwamba mabondia wetu wa Tanzania wanataka kuangalia burudani, sio bondia unaingia na vichwa, unaingia na mateke, sio bondia. Ndio maana ile mechi nikaamua bora niache, niache.
Nasema hapo tutaibuka na KO kwenye hilo pambano.
Hela sana.
Sana hiyo. KO Watanzania watakaoiona hapo tuko
Mimi nazungumza kama Adam Ngange.
Yaani kaka, hii ungechukua wewe, yani ilikuwa kibosi sana, mimi napata shida tu hapa.
Ndio vizuri. Fika raundi ya pili.
Wazua watu sasa hapo.
Naongea Adam Ngange Gendaeka. Nimejeruhiwa, nimepigwa mkuki wa rohoni na hasira mbaya, nakuja kulipa machungu yangu. Nakaa ujiandae.
Kata Mungu kwa hasira.